Jana jeshi la ulinzi la Israel IDF lilipata pigo baada ya kushambuliwa kwa kushtukiza kabisa na drones za Hezbollah katika kituo cha mafunzo cha brigedi ya Golani, ambapo mashambulizi hayo yamesababisha vifo vya wanajeshi wanne na kujeruhi wengine zaidi ya 50. Sasa hilo lilikuwa ni shambulio baya kabisa. Sasa tumeshakuwekea story. Yoav Gallant ambaye ni waziri wa ulinzi ameahidi kwamba Israel italipa kisasi kutokana na shambulio hilo. Vile vile jana nimekuwa nikiona hata comments pia hapa SnS, kuna watu wameona bila shaka kulikuwa kuna uvumi kwamba mkuu wa majeshi ya ulinzi IDF anaitwa Herzi Halevi kwamba naye ameuawa. Na nilipokuwa naangalia kule katika mtandao wa kijamii wa X niliona watu serious kabisa, watu wanaoaminika wakiripoti kwamba Halevi ameuawa. Sasa hizo sio habari za kweli, ni uzushi. Halevi hajauawa, yupo. Na hizi hapa ni video ambazo zimemuonesha akiwa kwenye kituo hiki cha mafunzo cha brigedi ya Golani ambacho ndicho kilichoshambuliwa, ambapo alikwenda kuzungumza na wanajeshi katika kambi hiyo. Hapa namnukuu, amesema, tuko vitani na shambulio kwenye kituo cha mafunzo cha nyumbani ni gumu na matokeo yake ni ya uchungu. Mmefanya kazi vizuri kuwatibu na kuwahamisha waliojeruhiwa na kuumia. Wakumbatieni familia za wafiwa, waandamane na waliojeruhiwa na watie nguvu makamanda na wanajeshi. Akaendelea kusema, tunaendelea kufanya kazi na kufundishwa kwa yale yajayo. Brigedi ya Golani imeandika mafanikio mengi kwenye vita na imekabiliana na ujasiri na hali ngumu. Endeleeni kwenye njia ya urithi huu. Hii ni ziara yake kwenda kuwapa moyo wanajeshi hao katika hiki kituo cha Golani ambacho ndicho kilichoshambuliwa na drones za Hezbollah. Lakini bado mambo ni mazito sana, na Hezbollah wameendelea kurusha drones pamoja na rocket katika upande wa Israel, na yenyewe Israel imeendelea kufanya mashambulizi mengi sana kule Lebanon na kusababisha maafa makubwa. Kwa tunachokiona kwa sasa ni escalation, kuendelea zaidi kwa vita hivi ambavyo Beirut kwa sasa ni sehemu ambayo ni ya vita kabisa. Watu wanakimbia, wanakimbilia Syria. Tumeona picha za wakimbizi wa Kilebanon wakihama makazi yao. Kwa kweli hali sio nzuri upande huo. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.